Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu. Leo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya mwaka A wa Kanisa. Neno la Mungu tukiongozwa na Injili takatifu, tunapewa habari ya heri 8. Kristo alipoanza mafundisho yake ya mlimani, alianza kutoa mafundisho haya, heri hizi 8, kama mwongozo, kama kigezo cha kuingia au cha kuishi katika ufalme wake. Tuendelee kuikumbusha zaidi kuhusu heri hizo 8 ili tuendelee kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu na zitusaidie kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuwapendeza wanadamu wenzetu, ili sote tuweze kuunganika, tuweze kufika kwa Mungu. Katika misa hii tuna nia zifuatazo. Tunamwombea marehemu Monsinyori Deogratias Mbigu na marehemu wote, marehemu Anna Maria Ambrose Kesi, Sabas B. Nyigu, Boniface J. Nyigu, Otilia W. Mlowe, Martha B. Danda na Matias Kadaga, marehemu Gabriel Matias Batezi Budondi na marehemu wote wasiokuwa na waombezi. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, baba wa familia takatifu, wanaomba ulinzi na huruma ya Mungu kwa baba wa familia yao na kwa wanafamilia wote. Anamwombea mume wake neema ya kutubu na kumrudia Mungu, ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kukabidhi jukumu la watoto wao kutafuta paji la elimu maishani mwao chini ya uongozi na msaada wa Roho Mtakatifu. Wanaomba Mungu awaepushe na laana na magonjwa ya kurithi, vifo vya mapema na kila kinachotoka kwa adui. Kuombea afya roho na mwili kwa ajili ya familia yake, kumwomba Mungu ushindi na mafanikio.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 2 aya ya 3 na sura ya 3 aya ya 12 hadi aya ya 13. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Lakini nitasema ndani yako, nitasaza ndani yako watu walionewa na maskini, nao watalitumainia jina la Bwana. Mabaki ya Israeli hawatatenda uovu, wala kusema uongo, wala ulimi wa hadaa hautoonekana kinywani mwao. Kwa maana watakula na kulala, wala hapana mtu atakayewaogofya. Neno la Bwana. Huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama. Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na wajane. Bwana huwapenda wenye haki, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako e Sayuni, kizazi hata kizazi. Haleluya.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 31. Ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, Maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaposoma katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 17 aya ya 15 na aya ya 16, Yesu alipokuwa anawaombea wafuasi wake, alipokuwa analiombea kanisa ambalo analiacha hapa duniani, alisema maneno haya: Baba, siombi kwamba waondoe duniani. Mstari wa 16 akasema, wao si wa ulimwengu, si wa dunia hii, kama mimi nisivyo wa dunia hii. Maneno haya ya Kristo katika sala yake yanadokeza ule wajibu wetu tunapaswa kuwa nao wa kuwa mashuhuda wa imani yetu tungalipo hapa duniani, kwamba kwa kufanywa kuwa Wakristo haina maana kwamba tutoke nje ya ulimwengu huu, haina maana kwamba tujitenge na ulimwengu huu, bali tubaki ndani ya ulimwengu huu, lakini tusiwe kama wa ulimwengu, kwa sababu sisi kwa kufanyika kuwa Wakristo, kufanyika kuwa wafuasi wa Kristo, tunakuwa si wa ulimwengu huu kama yeye Kristo alivyokuwa si wa ulimwengu huu. Maana yake nini maneno haya? Katika maandiko matakatifu inapozungumziwa ulimwengu, moja kwa moja inaeleza ile hali ya ukinzani, ile hali inaenda kinyume na habari za ufalme wa Mungu, yale maelekeo ambayo yanaenda kinyume na habari za ufalme wa Mungu. Ndicho Kristo ambacho anaomba kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya kundi lake, kwa ajili yetu sisi, kwamba tuendelee kuwepo kwa ulimwenguni, kila mmoja akiendelea na shughuli zake za kawaida, lakini si kama ulimwengu unavyotaka, bali kama anavyotaka Mungu, yaani kwenda kinyume na mazoea na matakwa ya ulimwengu huu. Tumelisikia katika somo la kwanza hilo likielezewa kama wale ambao wameitwa kuwa ni mabaki ya Israeli, maanake wale ambao wamebaki kuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Sefania anasema nini? Kwamba hawatatenda tena uovu wala kusema uongo wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwao, kwa maana watakula na kulala, wala hapana mtu atakaye waogofya. Maneno mazuri ya kututia moyo, ya kutupa ujasiri wa kuendelea kuwa mashuhuda wa Kristo. Nabii Sefania anaanza somo hili kusema kwamba mwiteni Bwana, mtafuteni Bwana mlio na unyenyekevu. Maneno ambayo walikuwa wanazungumza na kizazi cha Israeli wakati wa mfalme Yosia, wakati ambapo kusoma katika historia ya taifa la Israeli ni kipindi ambacho kulikuwa na matengenezo mapya ya taifa hilo, na hivyo wanapata mwaliko, mtafuteni Bwana katika hali ya unyenyekevu, enyi mlio wanyenyekevu, ili kwamba itakapokuja ghadhabu ya Bwana Bwana aweze kuwakinga, aweze kuwaepusha na ghadhabu hiyo. Maneno ambayo vile vile kwa namna moja au nyingine tumeyaimba katika antifona ya mwanzo, ikisema kwamba E Bwana Mungu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa, utuepushe kuendana na mwelekeo na upepo wa mataifa, ili tulishukuru jina lako takatifu na tuzifanyie shangwe sifa zako. Ndugu zangu, Kristo anapotegemea kwetu tuwe kama wale ambao si wa ulimwengu, lakini tuko ndani ya ulimwengu. Maanake anataka tuweze kushuhudia mambo hayo, tuweze kuonesha au kushuhudia ulimwengu namna ambavyo unapaswa kwenda ili kuweza kujenga ufalme wa Mungu katikati ya wanadamu. Somo la pili, Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto anajaribu kuonesha namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu utendaji wake na uwapo wake unakuwa ni mshtuko au unakuwa ni kinyume na jinsi dunia inavyotegemea. Kwa pengine ungetegemea wale wanaonesha nguvu za kidunia, wale wamesema kwamba si wengi wenye hekima mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Pengine mambo haya yanayotumika au maneno haya, hekima ya kimwili, nguvu, cheo, ni mambo ambayo wakati mwingine yanatuandaa, wakati mwingine yanadhani kwamba pengine tukifanikiwa katika hayo, hata nguvu za kiulimwengu, kuonekana, kutafuta umaarufu, basi pengine Mungu ndio yuko pamoja nawe na unapaswa uweze kuonekana au utende Mwenyezi Mungu ategemee kwamba wewe ndio utende katika kuendeleza watu wake. Lakini onyo hili la Paulo linataka kutukumbusha jambo moja, kwa mara nyingi tunapofanya kibinadamu, mara nyingi tunapotafuta hekima ya kibinadamu, kidogo kidogo tunaanza kumtoa Mwenyezi Mungu, kidogo kidogo tunaanza kujitenga naye, kidogo kidogo tunaanza kujitengenezea ufalme wetu sisi wenyewe. Ni namna ambayo inamtengenezea mwanadamu kuwa na kiburi, mwanadamu kuwa na majigambo, mwanadamu kujiona kwamba anaweza kuliko mwingine. Kidogo kidogo anajikuta kwamba haoni tena nafasi ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Ni kana kwamba amepora madaraka ya Mwenyezi Mungu, ameipora nafasi ya Mwenyezi Mungu na kufikiri kwamba hayo yote alikuwa nayo, uwezo wote alikuwa nao, basi amefanya yeye mwenyewe. Anataka kusema Paulo ndio kile ambacho kimeelezwa katika somo la kwanza, mtafuteni Mungu enyi mlio wanyenyekevu. Kwa pamoja na mafanikio yoyote, pamoja na ufanisi wowote, pamoja na kustawi kwa namna yoyote ile, lazima ujione mbele ya Mwenyezi Mungu unaendelea kuwa na utegemezi kwake, unaendelea kuwa na udogo kwake, ili ukuu wake uendelee kudhihirika, uendelee kuonekana katikati yetu. Na ndio maana Kristo katika somo la Injili anapoanza kutangaza habari za ufalme wa mbinguni, anatupatia heri nane ziwe kama mwongozo wa kutufanya tuweze kuingia vizuri na tuweze kweli kuupata ufalme wa mbinguni. Anaanza na hii heri ya kwanza, heri walio maskini wa roho. Umaskini wa roho unaweza kumaanisha kwamba mwanadamu anajionyesha katika namna yake ya kiroho, jinsi alivyo mtupu, jinsi alivyo hana uwezo, jinsi alivyo mdhaifu. Maana yake huyu anapaswa aletewe ufalme wa mbinguni. Ni yule ambaye atakayejisikia katika namna hiyo, ufalme wa mbinguni ndio utakuwa wake. Yule ambaye atakajiona ni anawin, yani maskini au fukara wa Bwana, ndiye ambaye anaweza kweli kupokea habari za ufalme na kuzikumbatia na kuzitekeleza.
Ndiye ambaye anaweza akauleta huo ufalme wa Mungu katikati ya watu. Wenye huzuni, maana hao watafarijika. Huzuni ya nini? Huzuni juu ya maovu ya mwenendo ya mambo mabaya ya ulimwengu huu. Tunaishi katika kizazi ambacho leo hii kinashabikia na kufurahia uovu, na wakati mwingine tunatumia hata nguvu siku hizi kutaka kuhalalisha mambo mengine ambayo ni maovu. Juma lililopita tumesikia changamoto kubwa sana na inaendelea kuonekana katikati ya watu kuhusiana na masuala mazima yanayohusiana na ushoga. Na unaona kwamba hata mataifa mengine yanadirika kusema kwamba tutaingiza vitu hivyo tuwafundishe watoto wetu. Ona kizazi cha sasa kilipoingia, ona ulimwengu sasa ulivyo. Yaani kwamba mwanadamu anadiriki kwamba hawezi kupigana, hawezi kuihangaikia dhambi, sio kuipinga, kuihangaikia na kuibariki. Ndipo tulipo siku hizi. Hatuna tena kama uzinzi ni dhambi. Tunasema kabisa ni haki ya wanadamu, si ndio? Ndio maelekeo hayo yako ya ulimwengu, ndio wanafurahia hali hiyo. Sasa Kristo anasema wanahuzunika katika hali hiyo, maana wale ambao wanatafuta kuondoka katika hali hiyo, wale ambao wanajisikia vibaya wanapoona uovu unazidi kuenea duniani, watafarijika. Watafarijika kwa sababu huzuni yao hiyo itawafanya wapingane na hiyo hali ya uovu, na wataweza kurithi ufalme wa mbinguni, na hiyo kwao inaweza kuwa faraja ya kweli. Ndio wajibu ambao tunapewa hata sisi, wajibu ambao unapewa mimi, unapewa wewe, kuona huzuni kwa sababu ya ulimwengu unaoanguka, kuona huzuni kwa sababu ukinzani tunaoona katika ulimwengu dhidi ya neno la Mungu. Na sio huzuni hiyo tu kwa kusikitika tu, lakini na wenyewe kuwa wa kwanza kupingana na maneno hayo na mielekeo hiyo na baraka hizo ambazo zinatolewa na ulimwengu ambazo zinatupeleka katika maangamizi. Heri wenye upole. Soma Injili ya Yohana ya Mathayo sura ya 11, wanazungumzia upole, wanaunganisha na unyenyekevu. Mtu mpole ni msikivu. Mtu mpole yuko tayari kutoka na kuangalia watu wengine, kuwasikiliza wengine. Mtu mpole sio mjinga. Upole sio ukimya. Unaweza kuwa mkimya lakini sio mpole. Kwa ndani mwako kuna mahangaiko mengi, kuna vurugu nyingi. Upole unaweza kuonekana kama mtu anayeongea bado akawa ni mpole. Matendo yake yanapaswa kuonesha, kuondoa ile miale na harufu nzuri ya upendo ambayo itaenea kwa watu wengine. Tunaambiwa hao watairithi nchi. Ndio maana anakuwa na hali ya upole mbele ya wengine, anakubalika, anapokeleka, na tunashuhudia haya katikati yetu. Anaendelea Kristo kusema, wenye njaa na kiu ya haki. Njaa na kiu ya haki. Na ni haki gani? Ni haki ya Mungu, haki ambayo inapatikana katika ukweli, watashibishwa. Kuweza kuwa tayari kuwatendea haki wengine, ukiwa na upole, ukiwa na huo unyenyekevu, ukiwa na huo tayari wa kutoka nje yako, kutoa binafsi wako, utajikuta kwamba utahangaika vile vile kutafuta haki, kutafuta usawa kwa watu wengine. Na tunapozungumzia haki, ndugu zangu, wakati mwingine tusiangalie hiyo haki kama ulimwengu unavyoangalia. Nimefanya kazi, haki yangu nipewe mshahara. Nimefanya hiki, haki yangu kifanyike hiki. Nimefanya hiki, haki yangu kifanyike hiki. Sawa, haki unasema kwamba inategemea na kile ambacho pengine ukifanya, ni kama jibu la huduma yako. Lakini ziko nyakati ambazo jibu hilo linaweza lisitoke, jibu hilo linaweza lisije kwa wakati. Wakati mwingine jibu hilo likija linaweza likakandamiza haki za watu wengine, pengine zikadhalilisha utu wa watu wengine. Ndio maana tunapozungumzia haki lazima tuangalie katika jicho la ukweli, katika jicho la imani, katika jicho lile la upendo wa kimungu. Uipokee haki yako Uipate haki yako. Wakati huo ukiwa umeacha baraka, umeacha amani hata kwa watu wengine. Wenye rehema, wenye moyo wa huruma, kuwajali wengine, kusikiliza matatizo ya wengine, kuwa tayari kuwanyanyua wanakuwa wameanguka, nao utapata rehema. Heri wenye moyo safi, watamwona Mungu. Tunaambiwa wazi kabisa, bila kuwa na usafi wa moyo hauwezi ukamwona Mungu. Anapotuambia Mtume Yohane katika waraka wake wa kwanza sura ya 3 kwamba tutamuona Mungu jinsi alivyo tutakapoenda kwa mbinguni, lakini tujue kwamba namna ya kuweza kumuona Mungu jinsi alivyo inahitaji usafi wa moyo. Heri wapatanishi, wasiopenda kuvuruga jamii, maneno yao, pengine matendo yao. Upatanishi kuleta amani, kuleta uwiano, kuleta maridhiano katikati ya watu. Na hii inaendana na hilo linalofuata, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wakati mwingine tunashindwa kuvumilia, wakati mwingine tunatamani kulipiza visasi tunapoona tumetendewa jambo fulani. Huu si Ukristo. Ukristo sio dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto tafuta namna ya kuuzima. Kristo anasema ukipiga shavu la kushoto geuza la wapi? La kulia. Lakini wengi wangapi ambao wana uthubutu huo wa kuvumilia shavu la kushoto ageuze kulia, kupiga la kushoto na atarudisha la kushoto hilo hilo. Wanasema tit for tat. Umenipiga mimi nakupiga. Umenifanyia hivi mimi nakufanyia hivi. Hayo si majibu ya Kikristo. Ndio maana hata kama unaudhiwa, hata kama unanyanyasika katika haki, kama Mkristo ni kusamehe, kuvumilia, kusonga mbele. Na hiyo ndiyo itatuwezesha tuweze kujenga ufalme wa Mungu kweli hapa duniani. Na hiyo ndiyo itakayotuonyesha na kutudhihirisha kwa watu wengine kwamba sisi ni wana wa ufalme. Na hiyo ndiyo inatufanya tuweze kuwepo katika ulimwengu huu, lakini si kama wana wa ulimwengu, bali kama wana wa Mungu, kama wale ambao tumepata uraia katika mbingu, tumepata uraia huko katika ufalme wa Mungu mbinguni. Tuombe katika ibada ya misa takatifu. Mwenyezi Mungu atufunze wajibu huo ili tuweze kuutekeleza vizuri, ili kweli tuweze kuwa ni wana wa ufalme, tuweze kweli kuwako katika ulimwengu huu, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja anapowajibika, lakini akitenda kama mwana wa Mungu, akitenda kama mwana katika ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Simame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo alituonyesha njia ya ufalme wa Mungu na aliorodhesha sifa za njia hiyo. Tumuombe tukiitikia, twakuomba utusikie.
Maskini walitangaziwa kurithi ufalme wa Mungu. Utusaidie tusinaswe na mitego ya mali na ukusahau wewe muumbaji wetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wenye upole waliahidiwa ufalme Tuonyeshe njia za upole na utulivu ili kuishi kwa mapatano na amani. E Bwana. Wenye huruma watapata huruma ya Mungu. Utufundishe njia za huruma ili tufanye maisha ya watu yawe ya kupendeza zaidi. E Bwana. Wapatanishi watajaliwa amani ya Mungu iliyopita kila aina ya heri. Utusaidie kutafuta amani na kuitetea tunapoona inavunjika. E Bwana. Utuimarishe tunapokabiliwa na magumu katika imani yetu. Utukumbushe kutambua kwamba njia ya kwenda mbinguni inapitia njia ya msalaba wa mwana wako. E Bwana.
E Baba Mwenyezi, ulituonesha dalili za njia iendayo mbinguni, uyapokee maombi yetu tunayokutolea kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sala kwa Mtakatifu Tomaso wa Akwino. Mtakatifu Tomaso mwenye upendo sana, kwa zawadi kubwa ya kipekee ambayo umekirimiwa kutoka kwa Mungu, ambayo kwa njia yake yeyote aliye na uhitaji mkubwa wa kiroho au kimwili ameweza kupata nafuu mara moja. Nihurumie mimi pia na usikie maombi yangu. Ninakusihi kwa moyo wangu wote, niombe kutoka kwa Utatu Mtakatifu sana neema ya kurekebisha mazoea yangu na kutimiza maagizo ya sheria yake takatifu, ili niweze kufikia mwisho ambao Mungu amekusudia kwangu. Ninakusihi unifikishe kwa Bwana hamu ya moyo wangu wote, muoneshe huzuni zangu kusudi nipate kitulizo, na unisaidie kwa ufadhili wako wenye nguvu katika maisha haya na hasa saa ya kufa kwangu. Ewe Mtakatifu Tomaso mwenye usafi kamili, uliye wazuri mteule na usiye na hatia, wewe ulishika vizuri ahadi zako za ubatizo, wewe ulizungukwa na malaika, tafadhali ninakuomba unipeleke kwa Yesu mwana kondoo safi na kwa Maria Malkia wa Mabikira, ili na mimi ninapokuiga katika dunia hii pamoja nawe uliye mlinzi mkuu wa usafi, siku moja nipate kuwa miongoni mwa utukufu wa malaika mbinguni. Amen. Mtakatifu Tomaso wa Akwino. Tuendelee na matoleo.
Tumsifu Yesu Kristo. Zaka kamili, zaka kamili, baraka kamili. Basi leo ni Dominika ya zaka. Tunaalikwa wale wote ambao tumekuja na zaka zetu Dominika ya leo, na wale ambao tumetoa zaka kwa mwezi wote wa Januari kupitia lipa namba, kupitia bahasha, kupitia mfumo wa sadaka digital au kupitia kwa paroko, tuweze kufika hapa mbele tutoe zaka na tupate baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni.
Sala maalumu kwa ajili ya zaka kamili. Tusimame wote. E Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa baraka na neema nyingi unazotukirimia siku kwa siku. Tunaomba rehema yako pale tunapokosea kwa kujua au kwa kutokujua, hasa kwa kutotoa zaka kamili halali mwako. Tujalie kwa uwezo wa utendaji wa Roho Mtakatifu tuamke sasa, ili kwa neema yako tuweze kutoa zaka iliyo kamili kwa furaha bila manung'uniko wala huzuni. Tukumbushe daima baraka unazotuandalia katika kutii na kulitekeleza agizo lako la kuwapatia zaka kamili, na utujalie kuzipokea baraka hizo kwa wingi bila ukomo, sisi wenyewe na vizazi vyetu pia. Asante Mungu mwema, kwa kuwa haya sasa ni maisha yetu, tutayaishi na kuendelea kuwa mashuhuda kwa wengine siku zote za uhai wetu hapa duniani. Tujalie nguvu za kulisimamia jambo hili katika parokia yetu ya Chuo Kikuu. Tuongoze, tusaidiane vema bila kuchoka katika mchakato wake wote, ili tuutekeleze kwa mafanikio. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bikira Maria Malkia na mwombezi wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake.
E Bwana, tunaleta vipaji vya utumishi wetu kwenye altare yako, uwe radhi kuvipokea na kuvifanya viwe sakramenti ya ukombozi wetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akakushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotoa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Tomaso wa Aquino, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Na kuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Laurenti Mungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Ufalme wako
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Msifu Yesu Kristo. Karibuni kwa matangazo. Leo ni Dominika ya 4 na huu ni mwaka A wa Kanisa, na leo ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Misa ya watoto leo ipo kama kawaida saa 9 kamili alasiri. Wazazi tunaomba kuwaleta watoto mapema bila kukosa kwenye misa yao. Mchango wa pili leo ni kwa ajili ya jengo letu la kituo cha watoto na vijana. Mchango huo upite sasa na tunaomba kutoa kwa ukarimu. Matoleo ya Jumapili iliyopita, Dominika tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2023. Jumla ya matoleo yote kwa mchango wa kwanza kwa kuabudu Ekaristi Takatifu siku Alhamisi na misa ya watoto jioni ilikuwa ni shilingi 2,148,050, na jumla ya matoleo yote kwa mchango wa pili kwa misa zote tatu ilikuwa ni shilingi 1,182,050, na makusanyo ya zaka kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2023 ilikuwa ni shilingi 286,000. Tunawashukuru waamini wote kwa majitoleo yenu na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Zaka Day. Leo ni siku ya zaka, yani Zaka Day hapa parokiani kwetu. Waamini tunaalikwa na kukumbushwa wito wetu wa kuendelea kumtolea Mwenyezi Mungu zaka iliyo kamili ili kuendelea kujipatia baraka kamili. Ibada ya misa Kiingereza. Parokia yetu imepokea maoni ya waamini mbalimbali ya kuirejesha tena ibada ya misa kwa lugha ya Kiingereza. Ibada hii itakuwa inaadhimishwa kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 kamili jioni ikiwa na hadhi ya Jumapili. Hivyo tutaanza rasmi siku ya Jumamosi ijayo ya tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka huu kusali rasmi ibada ya misa kwa lugha ya Kiingereza. Waamini tunaomba kuwataarifu pia wenzetu wanaotoka mataifa ya kigeni. Mkutano wa jumuiya za wanafunzi waishio nje ya maeneo ya chuo. Mkutano huu utafanyika Jumapili ijayo ya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu mara baada ya misa ya tatu katika ukumbi wa Monsinyori Mbiku ulioko kwenye jengo jipya la kituo cha watoto na vijana. Wanafunzi wote wanaokaa nje ya maeneo ya chuo, tafadhali tunaomba kuhamasishana kwa wingi wetu na kuhudhuria ibada hii muhimu na mkutano huu ambapo maparoko watakuwa wanawasubiri. Tafadhali tunaomba kufika bila kukosa. Ibada ya pamoja. Ibada ya pamoja madhehebu yote ya Kikristo tunaosali kwenye kanisa hili la Umoja itafanyika Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu kuanzia saa 9:30 alasiri. Waamini wote tunahimizwa kuhudhuria ibada hii muhimu sana, na viongozi wa kata mnaomba kuratibu ushiriki wa kwaya zetu kwenye kwaya ya pamoja kwa ajili ya maandalizi ya ibada hiyo. Siku hiyo kutakuwa na misa ya watoto, hivyo wazazi tunaomba kuja kusali na watoto kwenye misa za asubuhi. Bahasha za marafiki wa Baba Mtakatifu. Waamini tunaopenda kumuunga mkono Baba Mtakatifu katika uinjilishaji ulimwenguni kote, mnaalikwa kuichukua bahasha hapo nje mara baada ya misa. Tunaomba kuzirejesha bahasha hizi kabla ya mwezi wa tatu. Bahasha hizi tumekuwa tukizipokea kila mwaka kama utaratibu ambapo waamini tumekuwa tukiungana na Baba Mtakatifu kuendelea kuinjilisha, na Baba Mtakatifu anatuomba kutoa sadaka zetu kwa ajili ya kusapoti jambo hili. Hivyo waamini kupitia jumuiya ndogo ndogo zetu, familia pamoja na mtu mmoja mmoja, tafadhali karibuni pale nje tuweze kuchukua bahasha hizi, na tunaweza kuchangia kiwango chochote walau kuanzia 50,000 na kuendelea na kurejesha kabla ya mwezi wa tatu. Tunao muda kidogo wa kutosha. Ukichukua leo unaweza kuweka 1,000 moja au 2,000 kila siku kadiri Mwenyezi Mungu anapokubariki, na kabla ya mwezi wa tatu tukarejesha na kuendelea kuitangaza Injili. Tunawashukuru waamini wote ambao kwa nafasi ya pekee waliweza kununua tisheti kwa ajili ya sherehe yetu ya parokia iliyofanyika jana. Wapo waamini ambao wamekosa tisheti na wangetamani kuzipata tena. Wale wanaohitaji basi zinapatikana kwa oda. Utaandika jina lako na saizi pamoja na rangi Unayohitaji kuweza kujipatia tisheti hizo. Na wale ambao kwa bahati mbaya kuweza kufika kwenye sherehe jana, basi unaweza kufuatilia matukio katika picha kadiri yalivyojiri kupitia mitandao ya kijamii ya parokia, hasa mtandao wa Instagram kwa jina la Parokia ya Chuo Kikuu. Utaweza kuona matukio yote tangu mwanzo wa maandamano kutoka kule kwa paroko hadi mwisho wa mashangilio kwenye jengo letu jipya la kituo cha watoto wa vijana. Nenda Instagram, andika Parokia Chuo Kikuu. Ukiona kidoti cha blue kimeandikwa follow, basi follow uendelee kupata matukio na ratiba mbalimbali za parokia. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuombe. E Bwana, umetulisha kwa sadaka ya ukombozi wetu. Tunakuomba utuzidishie daima imani ya kweli na wa wokovu wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na neno moja la shukrani kwa waamini wote kwa namna tulivyoshiriki kwa michango na hata kushiriki adhimisho la jana la somo wetu Mtakatifu Tomaso wa Aquino kama adhimisho la kwanza, tukitumia lugha iliyozoeleka siku hizi, kweli tuliupiga mwingi sana, tujipigie makofi. Kuanzia ibada ya misa takatifu, mashangilio ya nje na mengineyo yote, hata maandalizi ya mwanzoni wiki nzima tumeshiriki vizuri sakramenti ya kitubio, watu wa kutosha kabisa, tumepata semina mbalimbali. Kwa kweli tumemwenzi sawasawa. Kazi sasa ni kujifunza zaidi kuhusu Mtakatifu Tomaso na kuendelea kuwa tunataka kuyaiga yale mema utakatifu wake, hatimaye na sisi tujiunge naye huko mbinguni. Hongereni sana na Mungu awabariki. Nisisitizie moja la kuhusiana na ibada ya umoja tutakayofanya Jumapili ijayo. Nataka nisisitize kwa sababu mara nyingi sana sisi upande wetu wa Katoliki huwa tunashiriki wachache mno. Tunaokolewa na wanakwaya, tunakuwa walau wengi, lakini wengine tunaona kama lituhusu. Baada ya kutukia mgawanyiko wa madhehebu, hizi ibada kama hizi zinapokuja kujaribu tena kuturudisha wala utende pamoja, hata tusali wakati fulani kwa pamoja, tuone linatuhusu wote. Tulitangaza sasa hivi karibuni wiki ya 4 sasa inaisha, ili kila mmoja ajiandae hiyo Jumapili ijayo kuanzia saa 9 alasiri tufike hapa tusali pamoja na wenzetu, tumsifu Mungu, basi tupate baraka za Mwenyezi Mungu. Ninawasihi sana tujipange vizuri kama familia, tupange vizuri kama mtu mmoja mmoja, kama vikundi, tushiriki wote pamoja na wenzetu, tusali kwa pamoja. Ndio ishara na dalili za umoja wetu na udugu wetu katika Kristo. Mungu awabariki na watakieni Dominika njema. Bwana awe nanyi.